Mwaka mmoja kwenye nyumba moja, mama na mtoto wake alijifungua karibuni mtoto kichanga tu. Mama akawa ameenda kuchota maji, mtoto wake akamwacha ndani. Basi alivyoenda kuchota maji akatokea mchawi pale nyumbani kutoka Lotochiodia. Alipofika pale nyumbani akaingia ndani yule mchawi akakikuta kitoto akakichukua. Na wakati yule mchawi aliagizwa huko alikotokea kwa mizimu yao ili atoe sadaka. Basi alipopata kilembeko akashukuru, akapeleka sadaka. Alipokwenda kule kwenye mizimu kule kuwaomba mizimu akipokee kile kitoto, ile mizimu ikamgomea, ikasema huyu mtoto ni wa kwetu wenyewe, kwa sababu huyo mama mwenye mtoto ndo alikuja kuomba huku kutaka ampate mtoto na ndio tumempatia huyo. Wewe leo unaleta tena mtoto huyo huyo, hatumtaki. Tunataka mtoto wa kwako mwenyewe, tunamtaka hapa mtoto wa kwako mwenyewe, ndo sadaka yetu na sio huyo mtoto.
Mizimu wakubwa Wakurungwa, mimi kijana wenu nimekuja kuwaletea zawadi yenu, kuwaletea sadaka yenu ambayo muda mrefu kabisa mlipata kuahidi zawadi hii. Leo ni siku ya Alhamisi, nimewaletea zawadi yenu hii, naomba muipokee na muikubali. Enyi Wakurungwa, mizimu, naomba muipokee zawadi hii.
Muja najo jwene mwanajo tukakumpinga mwana jwenu mayene jwenejo tukakumpinga kabisa. Muje najo kantole mwana jwenu ngafa jwenejo mwe mpindaga masiala utushimulaje mupe mwe mayene amkupinga damu jenu tumwe damu jenu jo mpilikane na kumalanjila neno penshoye gwene nshigo gwenu gwe mwanago mukapeshe kwakeko na kumpinga mayene au mwana jwenu mwene. Pilikeni aya nchoshe haraka na umone penepa nchoshe.
Yake akamwacha uwanjani. Mama wakati anaendelea kulia, alivyosema ageuke pale uwanjani, akamkuta yule mtoto, akamnyanyua na kumkumbatia, na akiwa analia na kufurahi, mtoto wangu alimchukua nani? Basi hapo mama akajifunza kwamba kumwacha mtoto ndani hakufai. Kama tunaenda sehemu yoyote, bora tumbebe mtoto wetu tuondoke naye kuliko kuviacha vilemba. Ndio hii hadithi inatufundisha hivyo, tusiwaache watoto wetu majumbani peke yao. Kama sio mchawi kuchukuliwa na mchawi, basi hata kitu chochote kinaweza kumzuru pasipo kujua. Hadithi yangu imeishia hapo.